Yesu anapozungumza haya maneno ambayo sisi tumeyaita sala ya Bwana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6:9 kuendelea, lakini sisi tulianzia mstari wa 7 kuendelea pale, hasasa mstari wa 8 anasema kwa maana wao hudhani kwamba kwa maneno yao kuwa mengi watasikiwa. Anasema lakini ninyi msifanane na hao, kwa sababu Baba yenu anayajua mahitaji yenu hata kabla hamjamuomba. Lakini sasa kama anajua mahitaji yetu kabla hatujamuomba, this is to say we don't need to pray. Hatuhitajiki kufanyaje? Kuomba, kwa sababu anajua mahitaji yetu. Si ni kweli? Yes, but anaongeza hapa mbele anasema bali ninyi salini hivi. This is to say, sio kwamba anasema msiombe, sio kwamba anasema hamna haja ya kuomba. No, ila ninachokizungumza ni kwamba kuna kanuni ambazo nataka mzizingatie. Kuna mambo ambayo nataka yawe vipaumbele kwenye maombi yenu, na mambo hayo ni haya mambo yale ambayo tumeangalia 7. Jambo la kwanza anasema Baba yetu, bali ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Nikaeleza nikasema hivi, anaposema Baba yetu uliye mbinguni ni kusema kwenye maombi yenu kipaumbele chenu cha kwanza, tafuteni, ombeni maombi ya kimatengenezo. Maombi yenu leo ni maombi ya kimatengenezo. Tafuteni kutengeneza mahusiano yenu na Baba, tengenezeni mahusiano yenu na Mungu yakae vizuri, ule ushirika na Mungu, asiishie kuwa Mungu, awe Baba kwenu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kila kitu, kwa sababu ndiye muumbaji, ni Mungu wa kila kitu, lakini si baba wa kila mtu. Ngoja nirudie tena, ni Mungu wa kila kitu, lakini sio baba wa kila mtu, kwa sababu ambaye atakuwa kwake baba ni yule ambaye amekubali kuwa mtoto. Akuwa mtoto maana yake amekubali kuwa mtu mnyenyekevu kwake, amekubali kuishi kwa kumsikiliza na kufuata maelekezo yake. Amen. So anasema Baba yetu uliye mbinguni, tafuteni kwanza Mungu awe baba kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaeleza nikasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Ninasema, anasema uwezo mahali pengine kwenye Kiswahili, na kwenye Biblia ya Kizungu kuna ambayo anasema power na kuna ambayo zinasema right, right to become, haki ya kuwa mwana, haki ya kuwa mtoto. Aliitoa hiyo. Sasa hiyo haki manake ni kwamba ndio tunayetumia kuomba maombi ya kimatengenezo, sisi tuwe watoto kwake. Amen. Asifiwe Yesu. Haleluya. Na namba 2, kanuni ya pili au kipaumbele cha pili, anasema hivi, katika kusali kwenu kipaumbele kingine semeni hivi kwamba jina lako litukuzwe. Maana ya jina lako litukuzwe ni kwamba, nikaeleza nikasema, maana yake tuwe wanyenyekevu kwake, kila kitu ni yeye anafanya, na kwa utukufu wake tuishi akitukuzwa yeye, tuishi kwa unyenyekevu, tuache kiburi. Tusiwe watu wenye kiburi, maana yake tutafute yale maombi yetu ya kimatengenezo, tuombe Mungu atuondolee kabisa aina yoyote na chembe chembe zozote za kiburi na majivuno ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 3 anasema ufalme wako uje. Nikasema anaposema ufalme wako uje, maana yake tuishi kwa kuwa yeye amekuwa baba na sisi ni wanyenyekevu kwake, tuishi kwa kumsikiliza, tuishi kwa kutawaliwa na yeye, awe kiongozi mkuu, awe kiongozi wa maisha yetu, awe Bwana Yesu. Na atukuzwe sana. Ndio maana yake. Kanuni ya 4 ama kipaumbele cha 4 anasema mapenzi yako yatimizwe. Nikasema tafuta duniani humu kuliishi kusudi la Mungu, na nikaeleza kusudi la Mungu ni lipi. Kusudi la Mungu ni kila kitu ambacho cha kimungu unasikia kukifanya mara kwa mara, unasikia msukumo, fanya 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 fanya, hata kama umejizuia kwa miaka mingapi, but leo jua ya kwamba hilo ndilo kusudi la Mungu la wewe kuwekwa wapi duniani. So ni muhimu sana ukalizingatia, uliishi. Mara nilieleza nikasema kulikimbia kusudi la Mungu kunamfanya mtu aingize maisha yake kwenye tumbo la samaki, abanwe kule. Utakuta maisha yako hayaendi kwa sababu huwezi kumkimbia Mungu. Yona anasema I'm going to Tarshish, siendi tena Ninawi, nimekataa. Analipa nauli ya kwenda Tarshish, alafu bahari inachafuka. Nikasema kwa sababu Mungu ana watumishi wengi. Kuna wakati Mungu anamtumia shetani kama umbwa ya kufukuzia watu kwake, awarudishe watu kwa Mungu. Yesu na atusaidie sana. So Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na namba 5 anasema hivi, anasema anaeleza pale vizuri, naomba nisome hiyo. Anaposema yes, namba 5 anasema utupe leo riziki yetu. Nikasema pamoja na hayo yote tuwe na muda wa kufanya kazi. Watu tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake. Usiishi kwa kutegemea mtu mwingine, kwa sababu ukiishi kwa kuwategemea, kwa mfano wewe ni mtumishi unategemea washirika, utashindwa kuwakemea, utashindwa kukemea dhambi yao, utashindwa kuwakemea. Mtu anapokuwa yeye ndiye unamtegemea, unakuwa na hofu kwamba ni kama, yani unapojaribu kushindana naye, unapojaribu kumkemea, ni kama wajikaba koo mwenyewe ujiue, kwa sababu ni yeye ndiye anakuletea. Sasa fanya kazi kama una uwezo wa kufanya kazi, usitegemee tu mimi nimeitwa, wewe umeitwa, ni kweli. Fanya na kazi. Mungu hajakuzuia kufanya kazi. Yesu na atusaidie, unless otherwise kama Mungu amekuzuia kufanya kazi. Lakini namba 6 tukaona pale anaposema utusamehe deni zetu. Deni zetu, maana nikasema maana yake tuwe watu wa kutokujihesabia haki, tuwe watu ambao hatujihesabii haki, hatujikinai, ni watu wa kutafuta kujitakasa kila wakati. Maana Biblia inaeleza kwamba kila mwenye tumaini la kuingia mbingu hujitakasa. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. So namba 7 tukaangalia tukasema kama na sisi tunavyo wasamehe wadeni wetu. Nikasema hivi kwamba kama vile ambavyo tunasamehewa na Mungu, tutafute kuwa na amani na watu wote. Na tulisoma pia Waebrania 12:14. Bwana Yesu asifiwe. So huu ni mfululizo ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Watu wanadhani au wanafikiri na wamekuwa wakisema hivyo na kufundishana kwamba hii ni sala ya Bwana. Lakini naomba ujue kwamba sala ya Bwana ni kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:1 mpaka mwisho. Lakini Yesu alifundisha hizi zikiwa ni kanuni au ni vipaumbele ambavyo anataka sisi tuviishi. Kwa nini? Tukiviishi ndio tutakuwa tokeo la kazi ya nini? Kazi ya msalaba. Sasa tokeo la kazi ya msalaba, mtu ambaye ni tokeo la kazi ya msalaba, yeye ni mtu maalum. Na kama ni mtu maalum anapaswa kuishi.